Nini maana ya kuinuka tena? Kuinuka tena maana yake nini? Na kuinuka tena maana yake ni kwamba uko mahali fulani, ulikuwa kiwango fulani cha maisha, lakini ghafla umeshuka chini, ghafla umejikuta sakafuni, ghafla umejikuta kwenye hali ambayo si ya kawaida. Mungu anakuambia kwenye hiyo hali kuna nafasi nyingine ya kuinuka. Maandiko yanasema mwenye haki ataanguka mara saba. Yaani atajaribu kuinuka ataanguka, atajaribu kuinuka ataanguka, lakini maandiko yanasema atainuka tena. So bila kujali mahali ulipoanguka na bila kujali ulichoangukia, bila kujali aliyekuangusha, kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba kama utaendelea kuanguka, kama utaendelea kubaki kwenye hali ya kuanguka, ni kwa sababu umetaka. Lakini kwa kadiri ya Mungu, you can arise again in that situation. Unaweza ukainuka tena kwenye hiyo hali. Unaweza ukainuka tena kwenye hiyo changamoto. Unaweza ukainuka tena kwenye hiyo mazingira. Mungu akufanye kuinuka tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema Mungu akuinue tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Na moja ya kitu kinachofanya mtu ainuke tena ni nuru ya neno la Mungu, the light of God's word. Asema inuka na uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Inuka na uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja. Asema kwa sababu na utukufu wake utaonekana juu yako. Asema inuka uangaze. Kwa nini? Asema kwa sababu nuru yako imekuja. Na nuru ya neno la Mungu huwatibua watu kutoendelea kuridhika na hali walio nayo. Nuru ya neno la Mungu, neno la Mungu linakuonyesha uhalisi wa mambo. Nuru ya neno la Mungu inaondoa giza la maisha. Nuru ya neno la Mungu humfanya mtu apate kuona waziwazi. Nuru ya neno la Mungu humfanya mtu apate kuona anachokipasa kukiona, na hicho ndicho kinachomfanya apate kuinuka. Maandiko yanatuambia Ezra akachukua kitabu na akaanza kukisoma, na aliposoma watu wote wakainuka. Why? Kwa sababu neno la Mungu limejaa mwanga wa kuinua watu. Ukibeba nuru ya neno la Mungu utainuka kwenye maeneo ya maisha yako. Ukibeba nuru ya neno la Mungu utaanza kung'aa kwenye hali ulio nayo. Sikiliza my friend, chochote ulicho nacho ambacho kimekugandamiza kinaweza kikakuachia pale nuru inapokuja. Anasema inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja. Neno la Mungu ndio mwanga kwenye kazi zako. Maandiko yanatuambia kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. So anytime you want to arise, it require the word of God. Kila wakati unapohitaji kuinuka, utahitaji neno la Mungu. Kila wakati unapohitaji kuinuka, utahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama winch, ni kama lifter of people. The word of God is a lifter of men. The word of God is a lifter. Maandiko yanatuambia kwamba naye aliposema nami roho ikaniingia, na kisha akafanyaje? Ikanisimamisha kwa miguu yangu. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2 anasema na roho ikaniingia na ikanisimamisha kwa miguu yangu. Roho ikaniingia ikanisimamisha kwa miguu yangu. Maana yake ni kwamba neno la Mungu lina roho iwezayo kukuinua. Neno la Mungu lina roho iwezayo kukufanya usimame kwa miguu yako. Ukilipata neno umepata nguvu ya kuinuka. Ukilipata neno umepata uwezo wa kuinuka. Kuanzia siku ya leo ukainuke kwenye maisha yako, ukainuke kwenye huduma yako, ukainuke kwenye kazi ya mikono yako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema kuanzia leo nenda kainuke. Nasema kuanzia leo nenda kainuke. Kainuke kwenye kila ukifanyacho, kainuke kwenye huduma yako kila mahali, katika jina la Yesu Kristo. Ukikosa neno Umedumaa kwenye maisha. Ndio maana kwenye ile Ezekiel sura 37 maandiko yanasema kwamba roho akawaingia nao wakasimama, wakasimama kama jeshi kubwa. Wakasimama kama jeshi kubwa. Sikiliza, siri ya kuinuka ipo kwenye neno. Kwa sababu neno la Mungu ndilo lililobeba roho, na roho ya Mungu ndiyo inayowainua watu. Without the spirit of God in you, wewe ni mtu ambaye umelala. Huwezi ukafanya chochote kile. Anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, kadhalika imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa pia. Mwili pasipo roho. So kumbe engine ya mwili ni roho. Engine ya kila kuinuka kwako ni roho. Na roho ya Mungu imebebwa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja linakuja kukuinua. It has come to make you standing. Imekuja kukufanya usimame. Usimame kwenye hiyo kazi. So neno la Mungu utakufundisha nini cha kufanya kitakachokuinua. Neno la Mungu utakufundisha nini cha kufanya kitakachokufanya usonge mbele. Neno la Mungu itakufundisha nini cha kufanya kitakachokufanya uinuke. The word of God is the lifter of men. So likumbatie neno, lile neno, lishupalie neno. Uwe kimbele mbele kwenye neno, kwa sababu neno mara zote itakupeleka mbele. Tafuta neno. Mungu amesema nini? Ninapozungumzia neno, nazungumzia Mungu alichokisema kwa habari yako wewe. Amesema nini kwa habari ya biashara yako? Maandiko yanasema kwamba anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake katika maji, na kila alifanyalo litafanikiwa. Mungu amesema nini? Ninapozungumzia neno, sizungumzii makaratasi. Nazungumzia kile ambacho Mungu amekisema. Nazungumzia ufunuo wa neno la Mungu. Nazungumzia ufunuo, maana nazungumzia kile ambacho kimekuja kufunuliwa kwako. Lile ambalo limekuja kufunuliwa maishani mwako. Ndio maana Paulo anaombea watu roho ya ufunuo, the spirit of revelation, roho ya ufunuo. Maana nini? Kwa sababu neno la Mungu linabaki kuwa maneno ya kawaida, maneno ya kitabu, mpaka kumekuwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki. So neno la Mungu linaweza kuwa ni maneno ya kitabu tu. Anasema maneno ya kitabu yamekuwa kama vile kitabu kilichowekwa mihuri, na akapewa mtu asiyojua kusoma, akasema kisome, akasema kwamba mimi sijui kusoma. Akapewa mtu ajuaye kusoma, akaambiwa kisome, akasema no, mimi siwezi kusoma kwa sababu kimefungwa. Na akaletewa mtu mwingine ambaye amefunguliwa na asome, akasema mimi siwezi kusoma kwa sababu sijui kusoma. So maana yake ni kwamba neno la Mungu lilikuwa limefungwa. Neno la Mungu lilikuwa limefichwa kwenye macho yao, na kwa sababu hiyo walikuwa wamebaki wamedumaa. Neno la Mungu likifunuliwa, kilio cha kudumaa kinakomeshwa. Neno la Mungu likifunuliwa, kilio cha kubaki mahali pamoja kinakomeshwa. Wana wa Israeli walibaki, walidumaa mahali pamoja. Maandiko yanasema mlivyokaa kwenye mlima huu vyatosha sasa. Sasa inukeni, shikeni njia yenu, ondokeni, pandeni kaskazini. Neno likaja na wakaanza kuondoka. Neno la Mungu likija utainuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema nami nikalia sana, maana hapakuwepo mtu aliyestahili kukifungua kitabu wala kukisoma. Lakini mmoja wa wazee akaja akaniambia usilie, kwa sababu simba wa kabila la Yuda, yeye aliye uzao wa Daudi, ameshinda ili apate kukifungua hicho kitabu na kuvunja mihuri zake. Usilie. Kwa nini? Huwezi ukalia kitabu kikiwa kimefunguliwa. Lakini kilio akikosekani kama kitabu kimefungwa. Neno la Mungu ni kitabu cha maisha. Neno la Mungu ni mwongozo wa maisha. Kila mmoja aliyekumbatia neno lazima atainuka maishani mwake. Ninakuambia siku ya leo, nenda kainuke. Ninakuambia siku ya leo, nenda kasonge. Nakuambia siku ya leo, chochote ambacho kimekuweka mahali pamoja kinavunjika leo katika jina la Yesu.